Ikiwa kuna shughuli ambayo inaendelea katika familia, mimi napeleka mchango wangu. Lakini wayasiuna ilayya, na wananilipiza maovu, yani mazuri ninawafanyia, badala na wao waniunge kwa yale mazuri, wao reaction yao ni kunitendea maovu. Shtaka la tatu amwambia Mtume, wayajhaluna alayya, hawa wananifanya mimi ni mjinga haswa, kama kwamba sitambuliki. Sasa ukiwa na watu katika relation yako na ambao ni akraba zako, wana relation ya aina hii, wewe unawatukuza, unawakirimu, unawaheshimu, unawaweka mbele, unajifanya wewe hata si lolote si chochote kwao, lakini wao wanakuona wewe ni zuzu. Kisha na wewe wa ahlumu alayhi, sahaba omba Mtume, na mimi nawafanyia upole kwa kunidharau na kunifanya mimi mjinga. Qala, angalia majawabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia la in kana kama taqul, basi ikiwa hao akraba zako wanakufanyia kama hivyo unavyosema. Huyu ni sahaba. Hao akraba zako wanakufanyia kama hivyo unavyosema, basi kaannama tusifuhumul malla, hali yao na wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kwamba wewe watukua jivu moto lilokaa moto la makaa, kisha unawalisha katika vinywa vao. Ni kama unatukua jivu moto unawalisha katika vinywa vao. Yani ni hali mbaya mtu kuwa na familia yake wanamuunga, yeye anawakata, kisha wewe unaowaunga wale familia yako na wao wanakukata. Usiache. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa motisha huu kwamba endelea hivyo hivyo, akamwambia wala yazalu ma'aka min Allahi dhahiran, wala wewe hutaacha kuwa uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Dhahiran alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia wewe juu yao, kwa kuwa wewe uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma dumta ala dhalika, madamu wewe uko katika hali hiyo ya kuendelea kuwaunga jamaa zako. Hadithi hii imetuletea shaba neno la Bwana Mtume aliposema kaannama tusifuhumul malla, ni kwamba wewe wale wanaokukata na wewe waunga katika jamaa zako ni kama kwamba wawalisha jivu moto. Ulama wanasema kiasi ambacho kwamba wewe utakavyopata ile raha ya kuwaunga, badala ya kwamba wewe utapata maudhiko katika kipindi kile siku ya Kiyama, basi wao itakuwa ni kama ambao wanalishwa jivu moto siku ya Kiyama kwa yale kulipiza yale mashingo ambao ulikuwa wewe unayapata katika kuwaunga wao. Hadithi inayofuata ni Abdurrahman bin Auf. Usikate kizazi. Abdurrahman bin Auf asema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, qala Allah. Hii ni hadithu al-Quds, kwamba Mwenyezi Mungu ndo amesema maneno haya. Hadithu al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini si Qur'ani. Kuna tofauti baina ya hadithu al-Qudsi na Qur'an. Hadithu al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia Jibrili, lakini hukumu yake si Qur'ani. Qur'ani waweza ukaswali na huku ukasoma nini? Ndani ya swala ukasoma Qur'ani, lakini hadithi al-Qudsi huwezi kuzisoma ndani ya nini? Ndani ya swala. Hukumu yake ni tofauti na Qur'an. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka. Asema Mwenyezi Mungu, ana khalaqtu rahima, mimi nimeumba uzazi. Kile kizazi kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akakuchagua wewe ukawa katika familia hii ya kizazi hiki.
Ana khalaqtu rahima, mimi nimeumba kizazi. Washtaktu laha isman min ismi, asema kizazi nikakipa jina katika majina yangu. Kizazi kimepewa jina katika miongoni mwa majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Kiarabu tunakiita Arrahim. Arrahim mushtaqun min Arrahim, katika majina ya Mwenyezi Mungu Arrahmani Arrahim, Bismillahir Rahmani Arrahim. Na Arrahim ni kizazi pia, limetokamana katika majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema washtaktu laha min ismi, na nimekipa jina kizazi kutokamana na jina langu mimi. Faman wasalaha wasaltuhu, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema katika hadithi al-Qudsi, atakaounga kizazi basi wasaltuhu, na mimi nitamuunga. Waman qata'aha battattuhu, Mwenyezi Mungu asema na mwenye kukata kizazi na mimi mtankata. Kwa hivyo malipo ya kwamba wewe unaunga jamii zako, basi ujue na wewe unaungwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka katika shughuli zako, mambo yako yote uwe na Mwenyezi Mungu, basi wewe hakikisha kwamba unawaunga jamii zako kwa kila hali, kwa shida, kwa raha, kwa tabu, kwa dhiki, kwa umbali, kwa karibu, kila namna wewe unatafuta kila mbinu ili ufanye maungano kuwaunga akraba zako, ili upate kuungwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwakata jamaa zako, basi wewe tayari jua umemkata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman qata'aha battattuhu, asema Mwenyezi Mungu mwenye kukata jamaa zake na mimi nimemkata. Hadithi nyingine ni inayotuhimiza masala ya silatu rahimi, kuunga kizazi, ni hadithi ya Abil Ambas qala, asema dakhaltu ala Abdullah bin Amr, niliingia kwa Abdullah bin Amr fil wahati, katika sehemu inayojulikana katika ardhi ya Taif. Wahti ni shamba ambalo lilojaa matunda, lilojaa aina ya miti, ardhi yenyewe iliyonyoka, miti iliyopangika vizuri, green iliyoiva katika sehemu kama hiyo inaitwa Wahti. Na shamba hili lilikuwa ni la kiaina yake katika ardhi ya Taif kule Makka, katika ardhi ya wapi? Ya Taif. Na lilikuwa ni shamba, wanazuoni katika sharh wanatuambia ni la Amr bin al-As. Amr bin al-As. Na Amr bin al-As na yeye alikuwa na mtoto wake akiitwa Abdullah bin Amr ibn al-As. Sasa huyu sahaba Abil Ambas asema aliingia yeye juu ya Abdullah bin Amr bin al-As katika hilo shamba la Wahd, katika hiyo sehemu ya Wahd, yani ardan lahu bitaif. Hii ilikuwa ni ardhi yake huyo Abdullah, ameipokea kwa babake katika sehemu ya wapi? Ya Taif. Faqala, akasema atafa lana nabii sallallahu alayhi wasallam isbi'ahu faqala, alituelekezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kidole chake na akasema, arrahimu shujnatun min arrahman, kizazi ni maungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimepasuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man yasuluha yasulhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayeunga kizazi basi na Mwenyezi Mungu atamuunga. Wa man yaqta'uha yaqta'uhu, na atakayekikata kizazi Mwenyezi Mungu na yeye atamkata. Kisha Mtume akaongezea maneno zaidi ya ile hadithi al-Qudsi akasema, kizazi laha lisanun talqun, kizazi kina ulimi wenye fasaha. Siku ya Kiyama kitasimama kizazi Kiwe na lisanun talqun, kiwe na ulimi uliokuwa na matamshi yasokuwa na kombo, matamshi yaliyokuwa fasaha. Dhalqun, kiwe na maneno yenye utamu, yenye kuingia ndani ya moyo. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kizazi kitasimama kitoe maneno ya aina hii, ima kumtetea aliyekuwa anakiunga au kumshtaki aliyekuwa anafanyaje, anakikata kizazi. Lakini Bwana Mtume atuambia katika zote njia mbili, kutetea yule aliyekuwa akiunga kizazi, kizazi kitakuja kukutetea siku ya Kiyama. Yule ambaye atakuwa akikata kizazi, kizazi kitakuja kuzungumza kwa maneno ya huzuni na maneno fasaha kukushtaki mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kizazi kuanzia kilipoumbwa, kizazi kilijua kwamba mimi nitakuja kukatwa na hawa ambao watakuwa wananasibiana na mimi kama kizazi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe vyote, alipomaliza kuumba viumbe vyote, kilisimama kizazi kumshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia wakati huo, kabla hakijaumbwa kupewa Nabii Adam kizazi hiki, Mwenyezi Mungu alipoumba hiki ni kizazi, kizazi kilisimama kumshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikisema ya Rabbi hadha maqamul aidh biki min al-qati'a. Ya Rabbi, mimi nimesimama hapa kisimamo hiki, nimesimama kujilinda na wewe, kila atakayenikata mimi ya Rabbi. Kizazi kilisimama kumwambia Mwenyezi Mungu, najilinda mimi, niko mbali kama kizazi na kila atakaye kunikata mimi kizazi. Kizazi cha huzunika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia amma tarla, akakijibu kizazi, hadithi sahihi, amma tarla, ama huridhiki wewe kizazi, an asila man wasalaki, an asila man wasalak, ni muunge atakayekuunga wewe, wa aqta'a man qata'ak, na ni mkate atakayekukata wewe kizazi. Kwa hivyo hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu juu ya kizazi kuanzia alipokiumba. Mwenyezi Mungu alikiambia kizazi, atakayekuunga nitakuunga na atakayekukata na mimi nitafanyaje? Nitamkata. Yalla yalla, ikhwatul muslimin, tuungeni vizazi, hata kama wale unaowaunga wao ufanyaje? Hukukata, na wakikukata wewe waendelee kuwaunga kama hivi alivyotuambia Bwana Mtume kwamba unapokatwa na wewe ukaendelea kuunga, basi la yazalu ma'aka dhahiran min Allah, utaata kuwa wewe uko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuendelea kuunga kizazi na Mwenyezi Mungu anakuunga wewe. Aqulu qawli hadha, Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.